Basi asanteni sana, asanteni sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana Jackson Balagi, Costa Kaduma, Honest kutoka Dar es Salaam, Sure Boy Mnyama, wengine wote ambao wameamua kutunga mkono na kusapoti ili kuhakikisha tunatoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2023 tumemsindikiza kiongozi wetu, tumemsindikiza kiongozi wetu aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania, namzungumzia Edward Ngoyai Lowassa. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako sisi. Basi ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna, kwa sababu tu binadamu amekengeuka, binadamu anapenda vurugu. Kwa asili binadamu ni mkorofi, kwa asili binadamu ni mnyama, kwa asili binadamu anapenda vita. Tukirudi kwa ndugu yetu Mtata, jasusi wa zamani wa KGB, namzungumzia Vladimir Putin, kiboko ya matapeli, kiboko ya mashoga, kiboko ya wahuni, kiboko ya NATO, kiboko ya Marekani, kiboko ya Umoja wa Ulaya, kiboko ya wapinzani, kiboko ya wasaliti, ambaye yuko mbele ya muda, yuko mbele ya muda, Vladimir Putin. Mwaka jana mwezi wa 5 mwaka 2023 Urusi ilipata mafanikio makubwa sana katika uwanja wa vita. Urusi ilipata mafanikio makubwa sana katika uwanja wa vita sana. Tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2022 Vladimir Putin aliongea na Prigozhin, Eugene Prigozhin, wakaingiza vikosi pale Bakhmut. Bakhmut kwa ni mji ambao kuna watu karibia 70,000. Mji wenye watu 70,000. Sio watu wadogo, ni watu wengi. Mji wenye watu 70,000 na mpaka 80,000. Ilikuwa ni Bakhmut. Ilifanyika operation pale chini ya Wagner, wazee wa mpekeche mpekeche, wazee wa kazi kazi sio mandazi. Wagner chini ya Mtata Prigozhin. Ile operation pale ilifanyika kwa kipindi cha mwaka mzima toka mwezi wa 3 2022 tarehe 29 operation ilianza Bakhmut pale chini ya Wagner. Bakhmut ni moja mji ambao ulikuwa umejengeka sana, na niliwaambia kwamba hakuna vita vigumu kama vita vya mjini. Vita vya mjini ni vigumu sana. Vita vya mjini ni vigumu sana, si mambo hamna miti, ni majengo tu. Hamna poli, ni majengo tu. Alafu magorofa ameenda hewani. Vita vya namna hiyo ni moja vita vigumu sana. Pale Wagner walitumia karibia mwaka mzima, mwaka mzima kukomboa Bakhmut, mwaka mzima. Moja ya mji muhimu Na Bakhmut ilikuwa ni mji ambao ulikuwa umeandaliwa kijeshi na Ukraine tangu mwaka 2014, na zilikuwepo kambi pale, kambi za kijeshi za Ukraine pale tangu mwaka 2014. Mji muhimu sana Bakhmut katika sehemu ya Donbas yote. Ilimsumbua sana Prigozhin na Urusi walipata shida sana pale. Lakini mwisho wa siku mwezi wa 5 basi Bakhmut ikatangazwa kukombolewa. Chini ya Wagner Bakhmut ikatangazwa kukombolewa kwa gharama kubwa. Walikufa pale Wagner karibia 30,000 mpaka 40,000. Wagner walikufa pale 30,000 mpaka 40,000 Wagner walikufa ndani ya Bakhmut kwa gharama kubwa. Urusi alipata mafanikio makubwa kukomboa Bakhmut yote. 2023 sasa hiyo 2023. Kwa maana ilichukua mwaka mzima kuikomboa Bakhmut, mwaka mzima kukomboa Bakhmut. Kutoka mwaka jana 2023, tangu Urusi itangaze ukombozi wa Bakhmut mbele ya washikadau, mbele ya wapambe na washikadau, mbele ya Marekani, Urusi akatamba akachukua Bakhmut. Mbele ya Umoja wa Ulaya, Urusi akatamba akachukua Bakhmut. Mbele ya washikadau, mbele ya washirika wakubwa wa Ukraine, Vladimirovich Putin, Shoigu, Prigozhin, Dmitry Medvedev, Dmitry Peskov, Maria Zakharova, viongozi wa juu kabisa wa Urusi wakatamba wakachukua Bakhmut na vikosi vya Ukraine, vikosi vya manyang'au ndani ya Bakhmut vikaondoka. Wakasema kwamba amani amani, kama mbinguni na amani ya Bwana iwe nanyi nyie ambao mmekuja mmechukua mji wa Bakhmut. Wakaondoka. Mwaka 2022 kipindi vita vimeanza, mwezi wa tano 2022, mwezi wa tano, Urusi walichukua miji ya Melitopol, walichukua huko na miji mingine vipande vipande, Kherson huko na miji mingine Donbas walichukua. Mwezi wa 5 2022, miezi mitatu baada ya vita kuanza, miezi mitatu mbele Urusi akachukua mji. Mwaka mmoja baadaye, mwezi wa 5 Urusi akachukua mji. Mwaka mmoja baadaye 2024 tunavyozungumzia leo 2024 tarehe 17 kipindi huku Tanzania tunamzika Edward Oyai Lowassa, Urusi naye kule akatangaza kuchukua mji wa Avdiivka. Mji wa Avdiivka ni moja mji muhimu, ni moja mji wa kisasa, ni moja mji una rasilimali, a very resourceful major city katika ukanda wa Donbas. Very resourceful, very potential major city. Urusi akatamba tena mbele ya washikadau. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba karibia kila mwaka Urusi alichukua mji. Karibia kila mwaka Urusi alichukua mji. Kwa kipindi cha miaka yote mitatu tangu vita vimeanza, miaka miwili kuelekea mwaka wa tatu, kila mwaka Urusi anachukua mji. Anachukua mji. Na alizungumza Vladimir Putin ya kwamba kama Umoja wa Ulaya watajifanya wehu, hawana akili, watajifanya wenda wazimu, basi Urusi ataendelea kuchukua miji, ataendelea kuchukua miji. Na jana nilizungumza kwamba asilimia karibia 25 ya sehemu yote ya Ukraine iko chini ya Urusi mpaka sasa. Iko chini ya Urusi mpaka sasa. Ni Vladimir Putin. Alizungumza Vladimir Putin kipindi anaongea na Tucker Carlson, mwandishi wa habari wa Fox News, alizungumza kwamba Ukraine haiwezi kushinda vita. Ukraine haiwezi kushinda vita, hata wafanyeje haiwezi kushinda vita. Na hakuna aliyewahi kushinda vita dhidi ya Urusi, kwa sababu wale wanapoingia vitani, wanapigana mpaka mwisho, yaani mpaka mwisho. Na Vladimir Putin alisema wazi ya kwamba, alizungumza Vladimir Putin alisema wazi ya kwamba tupo kwa ajili ya kukomesha na kumaliza uhasama wa kipindi kirefu ambao umechangiwa pakubwa na vibaraka na Nazi wa kileo, wanazi wa kisasa ambao wako nchini Ukraine, Ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakitumika vibaya na Marekani kukandamiza ama kuua, kutesa, kunyanyasa watu wenye asili ya Urusi na kusababisha usalama wa Urusi kuwa mashakani. Tupo kwa ajili ya kukomesha na kumaliza uhasama. Sasa mji wa Avdiivka, brigade ya 74 ya Urusi, brigade ya 74 or the brigade of 74 of Russian Ground Forces ndio ilikuwa brigade ya kwanza kuingia ndani ya mji wa Avdiivka. Ilikuwa ni brigade ya kwanza to penetrate within the city of Avdiivka, kukamilisha. Unajua Urusi Donbas amechukua, lakini hajakamilisha yote Donbas. Amechukua Urusi Kherson, lakini sio yote. Amechukua Urusi Zaporizhia, lakini sio yote. Kwa anakamilisha mdogo mdogo na mkojo mdogo mdogo, mkojo mdogo mdogo, anakamilisha mdogo mdogo. Sasa mji wa Avdiivka, brigade ya kwanza kuingia na mji wa Avdiivka ilikuwa the Brigade of 74 from Russian Ground Forces, ambayo iko chini ya usimamizi mkubwa wa Shoigu mwenyewe na baadhi ya makamanda wengine. Kwa ile brigade ndio iliingia pale, na brigade zingine ziko nyingi sana ambazo ziliingia katika ukanda ule. Mwaka mmoja baadaye tunazungumza kwamba mji wa Avdiivka kulingana na tafiti na taarifa za mwaka 2020 mpaka 2023, mji wa Avdiivka ulikuwa na idadi ya watu 32,000 mpaka 40,000. Ni mji wa kisasa, ni mji wenye mashamba, ni moja ya miji mikubwa katika ukanda wa Donbas. Hivi tunavyozungumza ni ushindi mnono, ni ushindi mkubwa mbele ya washikadau. Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB uko Ulaya Mashariki, bado anawafundisha watu adabu, anawafundisha watu adabu mpaka sasa. Kwa hiyo taarifa ni hizo, taarifa ni hizo. Kuna mkutano mkubwa unafanyika Munich, Ujerumani. Mataifa makubwa Umoja wa Ulaya yako Ujerumani kujadili mustakabali na hatima ya Umoja wa Ulaya na watu wake. Bara Afrika upo mkutano mkubwa unafanyika Addis Ababa, Ethiopia. Wakuu wa nchi kutoka maeneo tofauti tofauti bara Afrika wako Addis Ababa, Ethiopia, kujadili hatima ya Afrika. Afrika ambayo imechanganyikiwa, yani ikachanga afu ikawa Afrika ambayo inaendeshwa na vibaraka na wahuni na matapeli, njaa, magonjwa, maandamano sijui ya hovyo hovyo, imekuwa ni sifa kwetu sisi wa Afrika. Mwaka wa 60, mwaka wa 70 tangu tupate uhuru, lakini bado mambo hayaeleweki, sababu tu tumechagua viongozi ambao wanavimba macho, viongozi ambao wanajali sana matumbo yao, wana akili lakini hawazitumii vizuri.